Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba serikali imetangaza siku ya Jumatano kuwa siku ya mapumziko ili kusherehekea Eid Ul Fitr. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i anasema hii inafuatia kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sasa basi tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka Mombasa.
Naam, Mwanahamisi, ni kwamba maandalizi kuhusiana na siku ya Eid ul Fitr yanaendelea, ni kabambe kabisa, manake unapotembea katika sehemu nyingi za kaunti hii ya Mombasa, iwe ni katika maduka ya jumla, maeneo ya soko kama vile Marikiti, utapata biashara imenoga. Kuna wale wamekuja kununua nguo, kuna wale wamekuja kununua viatu tayari kwa siku hii ya Eid ul Fitr. Na jinsi ilivyo ni kwamba hii leo ikiwa ni siku ya 29 katika kalenda ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunataraji kwamba itakapofika jioni watu watakuwa wametoka kuweza kutizama iwapo mwezi utakuwa unaandama, na iwapo utakapoandama basi kesho ndio siku rasmi ya Eid ul Fitr. Jamii ya Waislamu kote nchini watajumuika na wenzao kote duniani kuweza kusherehekea siku hii muhimu, na hiyo itakuwa ni kupitia maombi ya asubuhi na mapema. Alafu basi iwapo mwezi hautaweza kuandama, itamaanisha kwamba itawalazimu wao kuweza kukamilisha siku 30. Na jinsi ilivyo ada ya serikali ni kwamba wao hutangaza siku kuu katika siku ya 30. Inamaanisha kwamba siku ya Jumatano samahani, ndio itakuwa siku rasmi kulingana na serikali kama watakwenda kutangaza hilo. Lakini kwa sasa maandalizi yanaendelea. Kila mmoja sasa anakwenda kuangalia ni nini ambacho anaweza kununua ili kujitayarisha kwa sikukuu ya Eid ul Fitr. Na jinsi ilivyo katika kaunti hii ya Mombasa, basi tutazidi kuwapasha mengi tu kuhusiana na wakazi wa kaunti ya Mombasa jinsi wanavyojitayarisha kuhusiana na siku hii muhimu, manake imekuwa ni zaidi ya siku 29 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hivyo basi tutazidi kuwajuza kama hao wengine, unaona wengine wanapita hapa wametoka maeneo ya Marikiti na wanaelekea katika maeneo mbalimbali hapa kwenda kukamilisha maandalizi ya sikukuu ya Eid ul Fitr. Mwanahamisi.